Unakohoa ama ukohoi?
Ndo nauliza the same question, kukohoa na kutairi inaingiliana wapi? Labda ujui, nakwambia kukohoa na kukatwa inaingiliana wapi?
Wewe sikiza daktari. Tumbo inakuuma.
Hapana, tumbo inaumi.
Jana ulikula nini?
Githeri special.
Ndio maana tumbo inaongea Kikuyu.
Wewe. Unataka kutamka tuimbe hivi. Nataka kunyonywa.
Are you fine?
Yeah, I'm very okay. I'm very okay. I'm okay.
You are okay with the 27 tooth?
Eh, Brayo. Yaani mwaka hata haijaisha na tayari umeshaanza kunenepa mashavu kama zile mboga za sewage.
So, wewe ndio daktari?
Hapana, mimi ni KDF, hapa niko Somalia, napigana na Al-Shabaab.
Na hii kibanda yenu mnaitwa hospitali, mna kiburi all the way kutoka kwa reception mpaka hapa hivi by the way.
Wewe ndio wakutairi?
My friend, nina jina naitwa Kasipul.
Ya, unasikia joto ama baridi?
Wapi?
Mwili mzee.
Nikuulize very simple question, joto na baridi inaingiliana wapi na kutairi?
Sasa unataka kujitairi? Unakohoa ama ukohoi?
Ndo nauliza the same question, kukohoa na kutairi inaingiliana wapi? Labda ujui, nakwambia kukohoa na kukatwa inaingiliana wapi?
Wewe sikiza daktari. Tumbo inakuuma.
Hapana, tumbo inaumi.
Jana ulikula nini?
Githeri special.
Ndio maana tumbo inaongea Kikuyu. Sasa utaenda room number 4 hapo utaonyeshwa, uende upimwe typhoid, malaria, TB, pressure, upimwe urine, upimwe stool na super gonorrhea. Alafu wakutengeneze hapo, utoe nguo na kuja kushughulikia.
Kumekucha, kumekucha.
Hiyo ya mwisho ndo imenichanganya kidogo, mbona sikutofahamu kutoa nguo, we mtoto wa kiume unakuja kunishughulikia, mbona inaingia hapo?
Mzee, please please please, naomba utoe akili kwa lodging, rudisha akili hospitali.
Sidi, acha kuiga Wachina utavunjika. Tulia mtoto wa mama, sijaanza leo. Rekodi hiyo. Wa sita, wa saba, alafu hapa. Shetani toka. Alafu sipende kucheza na roho yangu Side. Ah, mapato ya Star Furniture nini? Sasa alafu unaleta utani. Sio humu.
Mtoto rulaini amenyoka hizi atakuvunja biskuiti. Unaweza vunja cookies.
Hii ni maajabu.
Eh, Brayo. Yaani mwaka hata haijaisha na tayari umeshaanza kunenepa mashavu kama zile mboga za sewage.
Ukisikia shape shortcut ndo hiyo. Cheki chuma hicho. Umeona chuma hicho? Shape shortcut. Wenzake wanakiinua mgongo, yeye anakiinua makalio.
Look for a wife for me.
I'm coming. Murife, your wife is here. Talk to your future wife.
Okay.
God have mercy upon us.
Hello.
She. Hello.
Mambo?
Hi.
Hi.
Are you okay? Are you fine?
Yeah, I'm very okay. I'm very okay. I'm okay.
You are okay with the 27 tooth?
Yes. Not even 27. 15.
She has 15, not 27, Murife. Look at her beautiful smile.
Watermelon.
She have matako. She, you have nyash rope.
You have nyash.
Which nyashi? Nyashi with tooth.
Yeah.
She's toothless.
No, she have big nyash. Is it not you? Wait, Murife, you told me what?
How okay, listen, watermelon, listen. How can I kiss her? She can swallow my lips.
Ah,
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Murife, you're kissing the lips. You're not kissing the teeth.
Kasongo yeye Mombali nanga.
How can you kiss me?
Murife,
Yes.
you Murife.
Can you say sasa?
Sasa.
Say temperature.
Ah.
Tambaracha. We dada.
Murife, carry go home with your wife. You have matako, right? You have nyash.
Yeah, yes, I have matako. Can you tell him now? What's wrong with him?
She have nyash now.
We nyash with no teeth.
Murife, when I ask you what you want, you said you just want a woman with big nyash. That is all.
Exactly.
Then I'm giving you a product.
Let me ask you.
Murife, this is a good product.
Are you marrying my teeth or you marrying me?
Uh-huh. He said you want matako, a woman with big nyash.
I have nyash now.
Okay. Watermelon.
What is this, babe? Huh?
Watermelon. Listen.
Yeah.
Okay, for example, I married this woman and my baby comes from school with assignment. The assignment is saying, how many tooth should an adult have? Then my baby comes and tell mom, "Mom, open your mouth. 1, 2, 3." My baby writes down 15 tooth. Who is wrong?
Who is wrong? Nobody's wrong now. That is the number of tooth your wife has.
Whoever gave you this idea?
The mommy, the mother of your baby.
Yes, exactly.
So my wife is an adult or a baby?
It doesn't matter. It is love. Give her love. Love is all you need now. And matako.
What is the meaning of this?
Ah, nyie kikundi cha wauni. Niliwaambia nini? Ishu ilikuwa ndogo kaba Dembele kama mumjui yule mwenye masharubu. Jamani. Yaani mpaka mishipa ya kichwa inanitoka. Nawaelekeza kila siku hamsikii. Kila siku sisi ni wazee wasubiri mwakani. Kuna mtu ambaye ashibi? Hamna. Nauliza kuna mtu ambaye ashibi? Hamna. Kwa hiyo mnashiba na makombe hamtaki. Au mpaka nitumie application ya Ticha Zungu. You unanisikia? Stop it too much. Umeelewa? Mwache kula kula sana. Nyie wote hapa kazi kula tu na kufungwa. Kila msimu tunatoka patupu. Manake nini sasa? Si bora tuwache. Nyie watu ni bora tukacheze ngoma. Na mimi niwaambie mpira basi na msalaba wenu na utua.
Mbona wewe?
Wewe ni wazimu.
Eh?
Shuka hapo kuja tuende.
Sisuki uko na sura mbaya kama ya kuuza makaa sasa.
Unajua mimi dragon nakutemea moto.
Nani?
Mimi dragon nakutemea moto.
Imba nisikie, wache uchinga.
Nataka tuimbe hivi.
Eh.
Mafi. Mafi. Muskula.
Wewe. Unataka kutamka tuimbe hivi. Nataka kunyonywa.
You are a bad boy.
Nataka kunyonywa.
Boss, unanyonya wapi?
Na nyonyo tambi zangu na Mungu wache hujui kuimba, simama pande hii.
Aya, twende basi.
Imesimama. Unaangalia wapi?
Nini imesimama?
Oh my God.
Thanks for watching this video. Please show love by liking, share, comment and subscribe. Let us meet in the next episode. Thank you.